الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabla niingie moja kwa moja katika darasa letu la ladhatul ibada, furaha ya kuabudu, Mwenyezi Mungu anatuzungumzia juu ya watu wa janna, watu ambao kwamba watafaulu kuipata pepo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watakapokuwa wamo ndani ya pepo watamshukuru Allah wakisema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, sifa njema zote ni za Allah tabaraka wa taala ambaye ametuongoza sisi kufikia mazuri haya ya akhira. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na sisi kule duniani hatukuwa ni wenye kuongoka, tukawa ni wenye kusali, tukawa ni wenye kufunga na ibada mbalimbali, lau isingekuwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno wanakiri watu waumini watakaofaulu kuingia ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq, hakika walikuja mitume manabii wa Mola wetu kwa habari za haki, kwa mazungumzo ambayo kwamba walizungumzisha duniani yalikuwa ni ya ukweli, ya kwamba watu wasali, watu wafunge, wajiepushe na shirki, vitu kama hivyo. Sasa leo tuna sahihi ya kwamba habari hizi zilikuwa za haki. Wanudu an tilkum ljanna urithumuha bima kuntum ta'malun. Miongoni mwa habari ambazo kwamba walituambia kwamba mbele yenu iko pepo, mbele yenu baada ya ulimwengu wa dunia na harakati zake na mepesi yake na magumu yake, mbele iko janna. Lakini pepo hii urithumuha bima kuntum ta'malun, Mwenyezi Mungu akawarithisha akawapa, ama Allah akawaingiza peponi kwa bidii ya matendo ambayo nyie mlikuwa mkiatenda duniani. Kwa hiyo waumini siku ya watakubali hayo mbele ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna atakayefaulu kuingia janna isipokuwa kwa bidii ya matendo anayofanya. Kwa hiyo tunarudi kwa wale ndugu zetu ambao huwa wanakaa wakisema kwamba mlevi akiingia peponi, swali yake motoni. Hizi ni kauli za kishetani za uongo. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kwa kauli za watu wakiingia peponi wenyewe, ya kwamba manabii wa Allah walikuja duniani na wakatuambia tunaingia janna kwa bidii ya matendo. Mtu afanye juhudi ya amalu saliha apate pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna pepo ya alas. Pepo ya alas ni ile kwa bwana Mwenyezi Mungu atamuingiza mlevi peponi na mswali aingie wapi? Motoni. Huyo anayeswali ataingia motoni kwa matendo yake, na huyu mlevi naye pia kuna sababu zake. Hakuna anayeingia peponi na motoni kwa bahati mbaya. Kila mmoja anakwenda pale Allah atakapomweka kwa amali yake. Kwa hivyo amali ya kuingia janna, amalu saliha, matendo ya kufikisha sisi peponi ni kuyatenda yakawa mema.
Iwe ana amani ya nafsi yake, hana babaiko, hana wasiwasi, kwa sababu ibada ya swala kazi yake ni kuleta amani kwenye maisha ya mwanadamu. Akasema ya kwamba walmuslim, na Muislamu, alladhi lam yash'ur bi'ulmi ibada, ambaye hapati mahisio ya furaha ya ibada, anasali lakini kwa kuchoka, anasali lakini amesinywa. Hii Ramadhani isha lini bwana, ashachoka siku 11 za tisa ama 10, anakaa akisema isha lini. Naam. Kwa hiyo yule Muislamu ambaye hahisi ladha ya ibada, hapati test ya ibada anayoifanya, wala yadhuq ta'ma halawatiha, wala hajaonja furaha na ladha na utamu wa ibada anayofanya, anasema mwanachuoni, lam yasbir alaiha, hataweza kuisubiria hiyo ibada, hataweza kuwa na subra juu ya hiyo ibada. Ikiwa unaswali, naam, unafunga, naam, unasoma Qur'ani, naam, lakini haujapata ladha ya usomaji wa Qur'ani, hautobakia kwenye usomaji wa Qur'ani hiyo, utafunga masafa na wewe mwenzako utachoka. Ndio pale unapata ndugu zetu wanasoma Qur'ani, mwingine anaangalia pembeni, anasoma Qur'ani, akisoma tu anapiga nayo kutoka mwanzo mpaka mwisho mpaka anasinywa. Mwingine akishaanza kusoma Qur'ani anaumwa na kichwa, kichwa kinauma tena kinauma kweli mpaka unaweza hapo ufunge. Mwingine akishaanza kusoma Qur'ani anapagawa na mashetani, anapandisha majini kwa sababu anasoma Qur'ani, hawezi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika watu wenye israfu ya madhambi hawa ni ndugu za mashetani. Kwa hiyo huyu mtu akisoma Qur'ani anapagawa, anapandisha majini kwa sababu tu ameshika mashafu, na ajiulize yeye shida yake iko wapi, mpaka mashetani wa kijini wanaishi ndani yake, wakati wanatakiwa majini wakimwona Muislamu waende mbali sana. Mashaitani wa kijini wakishamwona anayeswali, wakishamwona aliyesema la ilaha illallah, wakae mbali. Leo sisi wako ndani ya miili yetu, aina almushkila, tatizo liko wapi? Kisha jini anapata ujasiri, anasema mimi sitoki hapa, hichi ni kiti changu. Anapata ujasiri, sheitani wa kijini anasema hatoki. Kisha mtu anaanza kuhesabu, mimi nikasomewa town kwa Sheikh Khalid, nikasomewa Bondeni kwa Sheikh Adam, nikarudi Kauthar hapa Likoni leo, nikaenda zangu sijui Ukunda, nimeenda kwa Sheikh Usama Majakulo. Anahesabu masheikh, lakini jini hatoki. Swali hili, swali liulizwe, shida iko wapi? Shida ni kwamba huyu ni ndugu ya shetani, kama alivyokuwa Allah tabaraka wa taala, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika watu wenye israfu ya uovu na madhambi hawa ni ndugu za shetani. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu anayeperform anayeswali ayashura, ahisi ladhatu ibadati, ahisi utamu wa ibada yake, ahisi furaha ya ibada yake, ili ikifika wakati wa sala, hata kama hakusikia adhani, awaambie wa karibu, ndugu yangu, naona wakati wa sala umefika, na hana saa, hana saa mkononi wala hana simu ya time, lakini tu wakati Yasbir alaiha. Sheikh anasema mtu huyu hataweza kusubiri juu ya ibada, hataweza. Ndio unapata wengi Ramadhani ilipoingia walionja ibada, wakasali kwa nguvu, na ikawa ya adhana haijaadhiniwa, lakini tayari msikiti ushaingia kwa kwanza, kwa pili, kwa tatu, adhana bado. Akaonja ibada ile, lakini alipokosa ladha kwenye ibada yake hiyo ishatosha, ishatosha. Sasa hivi unapata idadi ya msikiti watu washaanza kupungua, na tuko siku ngapi? Ya 11. Watu wakaonja ibada ya tarawih, wakaonja ibada ya tarawih siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ghafla wakapata kwamba tarawih iko uchungu, haiko halawa, haina sukari kumbe, wakachoka. Sasa hivi ukifika wakati wa Isha unapata safu moja hapo, safu moja, na si ajabu misikiti mingine pia hivyo hivyo, safu moja au moja na nusu, ama ilikongana watu walizoea pale wanabidii, basi safu mbili. Ama huu msikiti wetu na huu mwingine mpya, ukienda Masjid Isa, ukienda Madina, safu ni moja au moja na nusu, zikizidi ni safu mbili. Na ya pili imejazwa na vitoto, wazee washiba maharage na nazi, wamepumzika, wanapumzika. Kwa sababu gani? Hakuona, hakupata, hakuhisi ladha ya tarawih, hakuhisi. Kwa hiyo hakuweza kuwa na subra juu ya ibada hiyo. Sasa kuacha tarawih ni sunna, ukiacha hamna dhambi, lakini swala za fardhi ziko wapi? Maghrib na Isha, salatu al-fajr, salatu dhuhr, salatu al-asr iko wapi kwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kinachotakiwa Muislamu anatakiwa ahisi mapenzi ya ibada, ahisi ladha ya ibada anayoifanya, ili asubiri juu ya uchovu wa ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama simamo za usiku akisali mpaka miguu inafura, miguu inafura. Anaulizwa na Aisha radhiallahu anha, ewe mjumbe wa Allah, wewe si umesamehewa dhambi zote? Nasema ndio. Si Allah amekusamehe? Ndio. Wewe si wa kwanza kuingia peponi? Ndio. Aya, mbona miguu inafura kwa ibada, usipumzike? Mtume anamwambia mke wake Aisha, awalam akuna abdan shakura. Sasa hata kama zote tuzo hizo zinapewa, Allah ameniruzuku zote hizo, Allah amenichagua kwa namna yote hiyo, basi nisiwe mja mwenye kushukuru. Sasa shukrani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimama mpaka miguu inafanya nini? Hiyo ni asante ya Allah. Miguu inafura kwa swala. Anamwambia mke wake, awalam akuna abdan shakura, unataka mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Sasa shukrani ya Mtume sallallahu miguu inafura kwenye simamo za usiku. Sisi tumeswali wiki ya kwanza Ramadhani vizuri, pamoja kwamba haifai, ni makosa, haifai. Yani Muislamu anasema Ramadhani ni hatari, bali hata kumweka kwenye makundi ya Uislamu hakuna, hakuna. Lianna sahaba, kwa sababu masahaba wa Mtume hakuna jambo ambalo walikuwa wakiliona kuliacha kwake ni ukafiri zaidi ya swala. Leo Muislamu huyu wa zama zetu ameacha kuswali mwaka mzima, mwaka mzima, miezi 11 hajaswali. Anakuja Ramadhani wiki ya kwanza, siku mbili tatu anaswali, maana kuna kuswali. Labda atashangaa kwamba ustadhi atakaseme kwamba Ramadhani makafiri. Ndio makafiri.
Naam, Mwenyezi Mungu anasema yaarifuna ni'mat Allah thumma yunkirunaha. Kuna watu duniani wanaijua neema ya Mwenyezi Mungu, wanaifahamu sasa kwamba hii ndio neema ya Allah tabaraka wa taala. Wa a'zamu ni'ma al-Islam, na neema kubwa ni Uislamu. Aliyepewa Uislamu ameneemeshwa neema kubwa sana. Sasa wanajua kwamba Uislamu ndio huu wa kusali daima, wanajua Uislamu ndio huu wa kukaa Muislamu asali kisha soma Qur'ani, wanajua Uislamu ndio huu ya kwamba tunahitajika kupatikana msikitini kwa siku mara tano. Wanafahamu ya kwamba kumbe Uislamu ni kusaidiana. Leo mtu anapiga gitaa kisha anaweka kileta anapelekea jirani, si tunaziona? Leo mtu anapiga kamati zake kisha anasema peleka msikitini huko, watu wakafungulie soko bila kushauriwa. Yeye mwenyewe anachukua maamuzi atafanya. Yeye mwenyewe anachukua maamuzi, acha hii mia yangu hii ninunue token pale nijaze kwa msikiti, bila kuambiwa kwamba jaza token. Yaarifuna ni'mat Allah, alhamdulillah, wanaijua neema ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu ya kwamba dawamu ibada wa taa, ya kwamba ni kudumisha ibada na utii Mungu na kumtii Allah tabaraka wa taala, wanafahamu. Thumma yunkirunaha, ghafla wanaikanusha hii neema, wanaipinga hii neema, wanaikalia kando hii neema. Baada alikuwa akisali anaacha kusali, alikuwa akitoa sadaka anaacha kutoa sadaka, alikuwa akifagia msikitini anaacha kufagia msikitini. Mwenyezi Mungu anamaliza aya akisema wa aktharuhum kafirun, hiyo hiyo aya, wengi wao tatizo ni makafiri. Kumbe kule kufahamu Uislamu alafu kukalia kando kuna mawasili makafiri, kwa sababu wakati wa Mtume hakuwa na sahaba wa Ramadhani mpaka Ramadhani, ama alikuwepo? Kama kuna sahaba wa Ramadhani, hebu tumtaje. Kama alikuwepo sahaba wa Mtume, haonekaniwi nyuma ya Mtume kwenye safu za sala mpaka Ramadhani ifike. Hebu sahaba tumtaje. Yuko shekhe? Sera zote tulizosoma, mawaidha yote tuliyosikia, tushasikia kwamba sahaba alikuwepo kwa Mtume akasema Ramadhani peke yake. Kwa nini hakuwepo? Kwa sababu ibada ya swala ni ibada mustamir, ni ibada ya kuendelea katika maisha ya Muislamu mpaka aondoke duniani. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa aktharuhum kafirun, wengi ya watu tatizo ni makafiri. Wanaifahamu neema ya Allah, wanaufahamu Uislamu wao vizuri, wanaifahamu dini yao vyema, wote wanafahamu Uislamu ni nini, lakini baada ya msimu huu katika na wao katika. Sasa usiulize maswali mengi, hali hii inakuwaje? Wewe ukisoma Qur'ani utafahamu hali kina nani, utafahamu. Ndio Mtume akasema alfarqu bainana wa bainahum, tofauti ya sisi Waislamu na wasiko wao Waislamu na wao Waislamu, as-sala ni kuswali, ni kuswali. Kwa mtu adumishe sala ndio awe tofauti na kafiri. Shekhe anasema man taraka faqad kafara, atakayeiacha sala kashakufuru. Hiyo ni sala kwa jumla. Akawa mtu mwaka mzima hayupo, haonekani masajid, hasali hapa wala pale wala hapa. Ramadhani ikifika, huyu amekuja, nani amekuja huyu? Adhana imekamilika, si ile ile, Allahu akbar, Allahu akbar, ile ile. Tena wewe unakuja hata haijaadhiniwa adhana. Bimaana aliufahamu Uislamu huyu, alikubali Uislamu, lakini amekuja anaukataa. Walmuslim, ndio Sheikh akasema na Muislamu alladhi lam yash'ur bihubbi al-ibada, ambaye hahisi mapenzi ya ibada, hapati furaha anaposali, haoni furaha ya kusoma Qur'ani, haoni ladha ya kuleta adhkar.
Subhanallah, astaghfirullah, la haoni utamu wa hizi vitu. Lan yasbir alaiha, hataweza kwa subira kwenye hizi vitu, hataweza kwa subira kwenye kusali. Wala yuthabira fi thabati alaiha, wala hatoshikamana na ibada hiyo, hatogana kwenye hiyo ibada, atapotoka kwa sababu haoni furaha ya ibada. Tukipiga mfano kwa hai, wewe na mimi ambao kwamba tushaoa, alhamdulillah, ikifikia pahali yale mapenzi ya mke wako yafutike, yaishi, umemchoka, hautakuwa na subira juu yake kweli, kwa sababu utayaona makosa yake yote, utaziona kasoro zake zote, utajua sasa kumbe mke wangu nywele zake fupi sana hazikui, utajua sasa huyu mke wangu kumbe macho madogo na mmoja kubwa, huyu mke wangu miguu yake kumbe imetofautiana, zote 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 zote, kwa sababu yale mapenzi yasifutika pale moyoni, yashafutika. Sasa ukiwa unatazama, kumbe hata kwa meno yake ya ishara, unatafuta sababu sasa, mara ile kuchelewa, mara uache matumizi, wala ulipe school fees, wala ulipe, mara ulipe nyumba, mara una hivi, ili mradi kutoka sana uache. Sasa hizi ibada ukishazichoka, ukikosa mapenzi ya swala, utasikia maumivu ya kuswali, utauona uchovu kusoma Qur'ani, utahisi sasa kumbe njaa. Sasa utaanza kuhisi zile zote kule kuchoka, baada ya kuacha kisha sunna watu wanapungua, si sunna watu wanapungua. Ukishaona kwamba si sunna bwana, sunna hii sunna, fahamu imekutoka ibada, fahamu ibada inakwenda mwisho, na hasara haiko kwenye swala, hasara iko kwako. Sisi tukishaambiwa ukinunua unga kilo 2, ukinunua unga kilo ngapi? Kilo 2, unaongeza half kilo, hiyo duka itabaki unga? Na hiyo duka iwekwe hapo nje, ofa ofa ofa, unanunua kilo 2 za unga sima, unaongeza half kilo ya sima, hiyo unga itabaki hiyo duka? Kwa nini sibaki? Kwa sababu kuna ziada ya half kilo, si ndio? Sasa leo sisi jambo la sunna watu wanasema hivi rahisi, si sunna, yaani hivi tu, kwa sababu pale kwenye moyo hakuna mapenzi ya ibada, hakuna mapenzi ya ibada. Yale mapenzi yakishafutika, lan yasbir alaiha wala yuthabira ala thabati alaiha. Pale Muislamu anakosa subra ya maumivu ya ibada, anakaa nyumbani hata msikitini. Tarawehi watu wanaisha, safu zilikuwa ni mbili, sasa hivi safu moja, mara inakuja nusu safu, kwa sababu ule furaha, ile ladha ya tarawehi wameikosa, walionja kama maumivu yachokesha. Ama kuongoza. Walaqad kana amaluhu sallallahu alayhi wasallam, lakini hebu tumwangalie Mtume ambaye mtume huu Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hebu tumwangalie huyu mtume ambaye Allah anasema imekuwa kwa mtume wenu Muhammad ni kiigizo chema, liman kana yarju Allah, kwa yule mtu ambaye anatarajia kwa Allah mema, amwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye akikaa anatarajia kwa Allah atapata pepo, ambaye akikaa anatarajia kwa Allah atapata msamaha, amtazame nani? Mtume. Huyu mtume tukitazama alikuwa akifura miguu kwenye swala, sisi shafua. Huyo mtume tukimtazama alikuwa akiweka ndevu. Huyo mtume tukimtazama alikuwa havai nguo za kupita chini ya miguu, akikemea jambo hili. Tumtazame. Lakini ikiwa sisi tunamtaka Mungu, anasema liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, yule ambaye atakuwa na matarajio ya Mwenyezi Mungu na ana matarajio ya siku ya Kiyama, amtazame Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dhakara Allah kathira, na akawa ni mwenye kumtaja Mungu sana, mwenye kumpenda Allah na kumtaja, amtazame mtume wake, amsome mtume wake.
Akisoma Mtume atampata Allah, akisoma Mtume ataipata akhira. Kwa hiyo Mtume anasema hivi, akitusimulia Aisha radhiallahu anha, anasema Aisha, laqad kana amaluhu sallallahu alayhi wasallam, zilikuwa ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu awe naye huyo Aisha. Daima ibada za Mtume zilikuwa za daima. Anazungumza hivi ni mke wake, anamjua mumewe kwamba Mtume ilikuwa ibada zake si za msimu, Mtume ibada zake za daima, za daima. Wewe na mimi ibada zetu za daima, ibada zetu tunaishi nazo maisha yetu yote, kila siku kwenye mfumo wa ibada, yani daima thabita, zilikuwa ni ibada za daima tena nganga. Huyo ni Aisha anazungumza hayo. Wakana sallallahu alaihi wasallam kama fi sahih, na alikuwa Mtume sallama kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi aliyopokea al-Imam Muslim, hadithi aliyopokea Imam Muslim, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume aliulizwa, ayyul amal ahabbu ila Allah, ni matendo gani yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah? Mtume anaulizwa ni matendo gani ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala? Akasema Mtume, adwamu, ni yale matendo ya kudumu, ni yale matendo ya kila siku, ni yale matendo ambayo mtu atashikamana nayo. Haya ni matendo yanapendeza kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in qalla, kisha Mtume akasema hata kama ni machache, hata kama ni ibada chache, lakini unaishi nazo, sio ibada nyingi za mruku za tuseme nini, sio ibada nyingi za mlipuko, yani kulipuka, yani ghafla watu msikiti pam umejaa kama maji ya baharini, maji yamejaa kabisa kabisa, hapa vipando vya shida kupita baharini. Baada ya nusu saa unafika kwa wa mwamba, palikuwa maji mpaka usiku, sasa hivi mabaki mwamba. Sasa ibada za Mtume zilikuwa ni za daima, zenye kudumu. Mtume akasema matendo yanapendeza kwa Allah ni matendo yenye kudumu hata kama ni machache, hata kama ni machache. Leo angalia sisi sadaka zetu, pakija wahubiri, twaambiwa Petex kuna kina zetu kwa Tanzania, paper bags suja za sasa, sio kwa muda kidogo Waislamu watakuwa kweli kwa kufilisika pale, lakini akija msikitini mifereji inavuja pale, toa Muislamu hapa katika mchana. Mimi wana sababu wazi, sichoki kwanza, lakini hata kwa swali mtu mmoja msikiti nitamchangisha. Sichoki kusema toeni, na hata swali mtu mmoja nitamwambia ndugu yangu toa kwa ajili yako yeye peke yake, wala sio kama kusafirisha watu waishe wote, kwa sababu sio nyumba yangu hii, ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Hii sio nyumba yangu, nyumba nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na Allah anatuambia waman adlam mimman manaa masajid Allah an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, ni yupi dhalimu mkubwa duniani zaidi ya yule ambaye kwamba ataenda mbio kuharibu nyumba za Allah tabaraka wa taala, ataenda mbio kuleta ufisadi kwenye misikiti, kwamba Allah sasa sitayo Allah asiamrishwe tena kwamba sisi tutoke kwa ajili ya Mungu tuseme tunasaidia, kwa sababu tukisema wao wataenda zao, wakienda shauri yao, kwani ni shauri yao, shauri yake akaitoka, kwa sababu mwisho atakufuru. Sasa ni wapi?
Tu, muhula mdogo tu, niregeshe hata kama dakika 5 tu, fa asaddaqa, nitoe sadaka. Mbona sasa ni swala? Mbona sasa ni funga? Mwenye kufa yote ataomba Allah amrejeshe na sadaka. Wa akun mina salihin, nitoe sadaka ili na mimi niwe miongoni mwa wema. Kumbe hatuwezi kuwa wema sisi hata tunfiqu mimma tuhibbun. Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema kabisa mpaka mutoe mnavyovipenda. Sisi hiyo sadaka bado tuichukia. Sasa sisi wema, sisi wema. Ndugu zangu, hebu tuulizane, kama sisi tunachukia kwamba watu wengi, sisi ni wema? Hizi ni aya za Qur'an, si maneno yangu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala ya kwamba ili tupate wema tutoe. Sisi leo tunaambizana tusitoe, au mtu anakuja kuambia tusitoe. Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, atakayefanya ubakhili anafanya ubakhili nafsi yake. Waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima, kisha yule atakayetekeleza yale aliyotaka Mungu, aliyomwahidi Mungu, Allah anasema huyo atapata malipo makubwa. Kwa hiyo sisi tukitimiza wajibu aliotupa Allah, Allah atatupa nini? Malipo makubwa. Kwa hiyo watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam matendo yake, ibada zake kana daima thabita, zilikuwa ni ibada za daima zenye kudumu, sio ibada za milipuko. Ghafla msikiti unajaa, ghafla msikiti umekwisha watu. Sio ibada hizo, na wala hakukuwa na historia yoyote ya sahaba aliyekuwa akiswali Ramadhani mpaka Ramadhani, hakuna. Na nakupeni homework ya mwaka mzima, na sio wiki, ya mwaka mzima. Fanya homework hii mwaka mzima, tafuta sahaba Ramadhani mpaka Ramadhani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumtafute sahaba aliyekuwa akiswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Kisha mashaikh wapake watu mafuta kwa mgongo wa chupa, asiyeswali bwana huyo hana shida, huyo Mtume anasema kafiri na aya zinasema ni kafiri. Sasa shida iko wapi? Hawataki kuchukiwa kwa sababu labda ana mabosi anapata mshahara kwenye mwezi ambao haswali, haji msikitini, ndio kwa pesa tu mwalimu, lakini msikitini. Kwa hiyo anaona akisema aswali kafiri, bosi atakuwa ama atasikia. Yarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Mwenyezi Mungu atuambie, watu wanaijua neema ya Allah na neema kubwa ya Allah ni Uislamu waliotupa. Allah anasema wanajua vizuri hawa kwamba Uislamu ni kuswali milele, kuswali daima, kuswali kila wakati, lakini baadaye wanaachana na ibada hiyo, wanaachana na neema hiyo. Anasema waktharuhum kafirun, kwa sababu wengi wao ni nini? Ni makafiri. Hii ni aya, si maneno ya sahaba, si maneno ya wanachuoni, si maneno ya mtu mwingine, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ukishafahamu neema ya Allah ukaipinga neema hiyo, ni kafiri. Mfano, kuoa na kuolewa. Leo kuna wanawake wanakuambia hawataki kuolewa, ni single mothers, lakini usingle mother huu ana wanaume kama 100. Huyo ni wa token, huyo ni wa rent ya nyumba, huyo ni wa school fees, huyo ni wa vipodozi, huyo ni wa kadha. Kwa hiyo kila mmoja ana kadhia yake amewekea. Amekataa kwa chini ya sheria, lakini anatembea kwenye haramu. Amekataa kuolewa, lakini anazini. Anafahamu kwamba haiwezekani mtu kuishi bila mume au mke. Anajua neema ya Allah kwamba Allah amejalia ili tuishi na amani, tuoe na tuolewe. Hii anafahamu vizuri kwamba hawezi mwanadamu kukaa bila kuolewa ama kuoa. Kisha anasema siolewe, anazini. Kwa sababu gani? Amekataa neema ya kuolewa kwa sababu ni kafiri. Yarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Kule kukataa kuolewa na akazini ni kwa sababu ndani ya moyo wake hakuna Uislamu. Ungekuwa na Uislamu asingezini, Angeolewa. Lakini wanawake waliopo sasa hivi wameweka kwamba asikose kuendesha ndoa, akikosa nawe huwezi kuoa kwa. Hizo ndio lafudhi zao. Lakini huyu huyu akiziniwa kule ni sawa. Kwanza watampatia senti wewe mzini, wewe mzini analipa yeye, anapata kibarua chake kwa sababu ladies first, ana kibarua ofisi wameingizwa wao, wanaume wameachwa nje, ladies first, si ndio? Kwa hiyo wao wana pesa pesa, ladies first. Kwa hiyo kwa Saudia kadhalika ni bure, ladies first, si ndio? Kwa wanaume wanabakia hawana kitu kwenye mitaa. Yeye kwa Saudia kule aje azini, akirudi Saudia, aje azini, akirudi Saudia, ladies. Lakini hawezi kusema acha basi mimi nifanye kazi lakini niolewe, nikija nyumbani na mume wangu. Yarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum kafirun. Kwa hiyo tunapozungumzia ibada ya Mtume kwamba ibada ya Mtume ilikuwa ni ya kudumu, sio ibada ya muhula, sio ibada ya kuja na kuondoka, ni ibada ya kudumu, anayo anaendelea nayo, na hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe. Kisha yale mapenzi yakishaingia ya sala, yale mapenzi yakishaingia ya usomaji wa Qur'an, yale mapenzi yakishaingia na ladha ya somo, hizi ibada zina athari. Zina nini? Zina athari, zina matunda, zina faida. Faida ya swala ni nini hapa duniani kabla ya akhera? Faida ya funga ni nini hapa duniani kabla ya akhera? Sasa kila ibada ina faida ya dunia na akhera, kila ibada. Kwa hiyo Mtume akamwambia Abdullah bin Umar, la takun ka fulani, wewe Abdullah bin Umar usikae kama mtu fulani. Anampiga mfano wa sahaba mwingine, usiwe kama mtu fulani. Kana yaqumu min al-layl, huyu bwana huyu alikuwa akisimama usiku, akiswali msimamo usiku. Fataraka qiyam al-layl, kisha akaja akaacha qiyam al-layl. Usiwe kama yeye. Hapa tuangalie, si swala faradhi, ni sunna, lakini Mtume limemkera mpaka anampiga mfano kwamba wewe usiwe kama huyu aliyekuwa akisimama usiku vizuri, kisha baadaye akaja akaacha kusimama usiku. Kwa hiyo na sisi hapa na wale wanaosikia sauti hii wasiwe kama hawa Ramadhani wanaokuja Ramadhani na kusali kwa mpigo na kwa nguvu, kisha baadaye wakaacha kufanya ibada. Tusiwe kama hao. Sawa? Mtume anamwambia sahaba wake Abdullah bin Umar, kijana huyu, wewe kijana Abdullah bin Umar, la takun ka fulani, usiwe kama mtu fulani. Huyu alikuwa akisimama usiku akifanya ibada, lakini akaacha. Sembuse salatu dhuhur, salatu asr, salatu fajr, salatu isha, Muislamu anaacha kuswali za faradhi eti Mtume anamwambia Abdullah, usiache, usimuige huyu aliyekuwa akisimama usiku kisha akaacha. Sio kwamba alikuwa akiswali sunna akaacha usiku tu, swala ya sunna akaja akaacha, bado anasali faradhi, lakini kwa Mtume ikawa ni chukizo. Leo mtu anasadaka basi sunna tu. Ah, unasema nini wewe? Hii ni sunna tu. Hata tarawih si sunna tu. Yaani anaishusha daraja ile swala mpaka anaona sunna tu hii. Huku Mtume anamwambia Abdullah bin Umar, usiwe kama huyu Alikuwa akisimama usiku kisha akaacha, usiwe kama yeye. Bimaana ibada ulizokuwa nazo Muislamu, ganda kwenye ibada hizo kweli. Tena kuwa na subira kwa sababu ibada ina uchovu, si wepesi. Usimuone utasimama hapo mara zote kila moja, si rahisi, si wepesi. Kila mmoja anavumilia, hakuna asiyechoka. Lakini unaosikilizia mwili kuchoka wakati utakaa kaburini miaka, unaosikilizia mwili maumivu yake na kupenda. Yaani mtu anautazama mwili wake na kusugua kisigino, angalie nimepasuka bado, lakini moyo kuna mianya haizibi. Kama kweli upende mwili wako, utazame moyo. Kama kweli mwanadamu anajipenda aupende moyo wake zaidi, aangalie moyo wake unakufa wapi azikwe. Lakini sisi upambe wetu visigino tu, sugua visigino hapo hapo, vae soksi nguo pale, lazima miguu yake haijapasuka, moyo umepasuka zamani, mbona utazama? Kwa hiyo tunavaa yebo na soksi ili asipasue visigino, asipasue nini? Visigino, anavaa yebo na nini? Na soksi. Lakini moyo unajufa, moyo una michibiziko, lakini hiyo haimshughulishi kwamba moyo wangu umefisidika huu, niufanyie marekebisho gani? Mtume anasema inna hadha alquluba tasdau, hakika hizi nyoyo zinashika kutu, kama tasdau alhadida idha asabahu alma, kama vile chuma kinavyoshikwa kutu wakati kinapoguswa na maji. Masahaba akamuuliza Mtume, wama jilauha ya Rasulullah, basi ni upi sasa wa moyo ewe Mtume wa Allah, ni kitu gani kinasafisha moyo? Mtume akasema dhikrul maut wa tilawatul Quran, kukaa na kujikumbusha mauti na kusoma Qur'ani kwa wingi. Ukawa utasawari maisha ya kaburini, ukawa utasawari mkutano wako wewe malakul maut. Ukishafikiria kwamba iko siku malakul maut atajitokeza kwangu, itakuwaje siku hii? Hofu ijae kwenye moyo, kuna vitu tutaviacha, moyo utaanza kuwa safi. Wa tilawa Qur'an na kusoma nini? Qur'an. Leo Waislamu tuko siku ya 11. Hebu tuseme hapa tumefika juzu ngapi wiki moja kusoma Qur'an? Tuko juzu ngapi ngapi? Na tuache tarawih ile ya binafsi, wewe peke yako na Qur'an yako umefika juzu ngapi? Na si makosa kusema mimi juzu ya pili ama juzu ya tatu ama juzu ya tano ama ya saba, si makosa. Tumefika juzu ya ngapi? Kila mmoja aseme mwenyewe, sisi ambao tuko hapa. Na mshaka wangu umefika juzu ya ngapi?
Watatu.
Juzu ya tatu. Ah, kuna sababu juzu ya tatu. Nani mwingine? Na anatakiwa Muislamu mira sunna, katika sunna akamilishe Qur'an fi kulli thalath layali, kila siku tatu Qur'an nzima. Hao ndio masahaba wa Mtume na wema waliotangulia, kila every 3 days unakamilisha Qur'an, sio tukae tu basi. Kuna hitima hapo, yaani uko unasema kisha tukiangalia jirani, kuna zile juzuu zile juzuu za moja moja zile, kila mtu ana juzuu yake, si ndio? Tushakuwa kwa zamani kwa wadogo, kila mtu juzuu yake, dakika 5 tushamaliza juzuu. Juzuu moja ni lisali moja, khitima uchukua lisali moja, juzuu ni lisali moja. Tena kwa yule anayesoma kwa spidi na ambaye kwamba Qur'an anasoma kila siku, ulimi ushazoea, ni 60 minutes. Leo kwenye khitima wale hakuna hata dakika 10 mtu anarusha ameshamaliza. Tasubiria hiyo. Anatakiwa Muislamu kwa kila siku tatu akamilishe nini?
Kukiwa na uzito kwa sababu ya shughuli, fi kulli usbu, kila wiki kamilisha nini? Qur'an. Kukiwa na shughuli zaidi, kwa kila mwezi kamilisha nini? Qur'an. Zaidi ya hapo hakuna. Sasa sisi kwa mwaka mzima tunashindwa. Miezi 12 Muislamu haitimishi Qur'an. Lakini katika sunna ni siku 3, wiki moja na mwezi mmoja. Hayo ni katika sunna. Muislamu ajiwekee program ya kusoma Qur'an, ima kwa siku 3 amalize, ama kwa wiki amalize, ama kwa mwezi mmoja nini amalize. Utakao kujiuliza, inawezekana vipi hiyo? Siku 3, siku 3. Hawa maswahaba walikuwa inawezekana vipi? Kwa sababu sisi fikra zetu, mawazo yetu yako kwenye chumo la kula, haiko kwenye chumo la akhera. Kwa wakati mwingi tumepatia dunia kuliko wakati mwingi kupa akhera. Lakini wewe wanatangulia, mmoja kati ya wema wanatangulia anafariki dunia, binti zake wanalia, anawaambia la tabki, msilie, msilie kama wala msio na tatizo. Liannani, kwa sababu mimi nimekamilisha Qur'ani ndani ya nyumba hii mara 4000. Amesoma kitabu cha Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara 4000. Kwa hiyo anaambia kwa mia kwamba Qur'ani yote hii mimi sifeli ya Mungu. Wewe piga hesabu zako mara 4000 Qur'ani. Anatakiwa huyu mtu amesoma mara ngapi kwa siku au kwa mwezi na kwa miaka 60? Piga kipindi cha miaka 60 ambacho ni umri wa kawaida wa mtu, kisha divide hii mara 4000 kwenye hizo miaka 60. Kwa siku ndio Qur'ani ngapi? Kwa siku ngapi? Na sisi tunaenda shule sisi, viongozi wako hapa, pia wale university yuko hapa, tupige hesabu. Huyu anasema nimesoma Qur'ani ndani ya nyumba hii mara 4000. Nimerejelea Qur'ani mara 4000 kamili kamili. Times 4000. Ikiwa mtu huyu umri wake kama 60 labda au 70, alisoma vipi mara 4000? Ndio ile hesabu ya kila siku 3 mara moja, kila siku 3 mara moja. Sawa? Wewe na mimi kwenye umri wetu kusoma Qur'ani mara ngapi? Ndio pale la takun ka fulani, ewe Abdullah ibn Umar, usiwe kama fulani. Kana yaqumu min al-layl fataraka qiyam al-layl, alikuwa akisimama usiku kisha akaacha kusimama usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yatluna kitaba Allah alladhina yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, na wale wanaosoma Qur'ani tena haki ya kuisoma. Atilawa inayokuja sio alladhina yaqrauna, wanaosoma, inakuja tilawa. Tilawa inamaanisha kuisoma Qur'ani kwa hukumu zake, kwa mpangilio mzuri na kwa mazingatio. Ulaika yu'minuna bihi, Mwenyezi Mungu anasema hao ndio wanaoamini Qur'ani. Sura Baqara. Kwa hiyo asiyesoma Qur'ani inamaanisha haamini, haiamini Qur'an. Aya kwa hapo Sura Baqara katika juzuu ya pili, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu la sorry, iko nyuma, juzuu ya kwanza, Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao kwamba tumewapatia kitabu. Sisi ambayo tuna kitabu cha Qur'an, yatluna haqqa tilawatihi, na wanakisoma kitabu hicho haki ya kukisoma, haki ya kukisoma. Ulaika yu'minuna bihi, Mwenyezi Mungu asema hao ndio wanaamini hicho kitabu, wanaamini kwamba kitabu hiki ndiyo maisha yao, wanaamini kwamba kitabu hiki ndicho kinawapa maisha mepesi, wanaamini kwamba hii ndio njia ya wao kufaulu. Ulaika yu'minuna bihi. Kwa nini Allah akawakia kitabu hiki kwa kusoma? Bimaana hauwezi kuiamini Qur'ani kama husomi. Sasa utaamini kitu ambacho hukijui? Na utaamini kitu ambacho hukijui? Hivi unaweza kubali kwamba umeme stima hii inaua, utakapoigusa hii dead utaamini kama ule soka ilipo? Kwa kila mmoja ufahamu kwamba stima si mchezo, ukiigusa kazi ndio usiwashangaze kama una maji mkononi. Kila mmoja anafahamu kwamba maji hayafanani nini na stima. Kwa mtu akishika kuwasha peke yake hapo usikuwa wawasha. Kwa anaelewa kwamba akigusa maji hapa pakaliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wale tuliowapatia kitabu wanakisoma haki ya kukisoma. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wanaokiamini hicho kitabu. Idhan nikimalizia, falmuthabaratu ala al-ibada, kushikamana na ibada, wathabata alaiha, na kudumu juu ya ibada, wa nahju sharia, hiyo ndio silabasi ya sheria ya Uislamu. Sheikh anasema almuthabaratu ala al-ibada, kushikamana na ibada, wathabata alaiha, na kuwa na msimamo na ukaganda juu ya ibada, ima ya kusoma Qur'ani, ima ya kusali, ima ya kufunga au ya kutoa sadaka. Huwa nahju sharia, hiyo ndiyo mpango wa sheria hii ya Uislamu. Wa tariqatu lislami, na hiyo ndio barabara na njia ya Uislamu. Uislamu unatufanya sisi tushikamane na ibada zetu. Wa hadha thabat, na kushikamana huku kwa ibada la yumkinu tahqiqihi illa bihubbi taa, hakuwezekani kuwa nako mtu mpaka apende uchaji Mungu, mpaka zile ibada tuzipende. Ndio ukishazipenda sasa utashikamana nazo. Ukishapenda sala utashikamana na sala, ukishaipenda Qur'an utashikamana na Qur'an, ukishapenda somo utashikamana na somo. Hakika washuuru bimaana al-ibada wa atharaha, na kuhisi maana ya ibada, yale ibada kuhisi maana yake, wa atharaha, na athari zake zijitokeze, matunda yake yaonekane. Leo msiba mkubwa, nikimalizia, Muislamu anasali lakini athari ya swala haionekani. Muislamu amesoma Qur'an lakini athari ya usomaji wa Qur'an haionekani. Kwa hiyo kuna matunda na kuna athari ya Qur'ani na swala zijitokeze. Wewe unaswali uwe tofauti na mtu asiyeswali, lakini unaswali miaka yote kutoka hapo bado anaogopa kana swali na mwaka wake. Yaani hii swala bado haijajenga pale moyoni kwamba uongofu haufai, haijajenga pale moyoni kwamba ibada haifai, haijajenga pale moyoni kwamba hizi bangili wanaume kuvaa haifai, haijajenga pale moyoni kwamba huku kuangalia mpira na kuvaa majezi haifai. Fatawa ya al-Allama Fauzan Saleh Fauzan ameulizwa swali, hiyo fatwa nimepata jana, Nikaiposti kwenye grupu langu la WhatsApp. Anaulizwa, unaonaje anayevaa jezi? Akashikiwa jezi ya boli. Unaonaje huyu anayevaa jezi? Jambo la kwanza akasema, huyu anayevaa jezi ikiwa anavaa tu, anavaa tu mwenyewe tu, famakruhu, ni makruhu, ni jambo la kuchukiza. Na ikiwa anavaa taadhima, kutukuza, kusapoti timu ile na mchezaji yule, akasema kufuru, murtad, huyu amekufuru na ametoka kwenye Uislamu. Sasa leo mtu anavaa akijifurisha yeye ni Messi, nasema huyu ni kafiri, wa yusalla wa yusalla liannaha ta'dhima lilkafir, kwa sababu ndani yake kuna kutukuza ule ukafiri na makafiri kweli. Mpaka mtu anakwenda kubadilisha jina, badala ya Messi anaitwa Messi, si ndio? Wewe ukishajiona unaitwa Messi, jua wewe kafiri. Wala usio wasiwasi. Kama tuna shaka tutakufa, kwani shida iko wapi? Ikiwa hatukubali kwamba anayetukuza mchezaji mpaka kavaa na jezi na akahisi ugonjwa pindi timu inapofungwa, hatukubali kwamba ni murtad, tutajiona kwa kufuru. Liyajzia alladhina asau bima amilu wa yajzia alladhina ahsanu bil husna. Sasa An-Najm. Kwa sababu kule kufa Mwenyezi Mungu amekuweka ili akamlipe kila aliyefanya uovu kwa uovu wake na kila aliyefanya wema wema wake. Sasa sisi ambao hatukubali mambo, hatukubali maneno, hatuwezi kuelewa maulama atuambia nini, Allah ametuambia nini, Mtume ametufundisha nini, tunashaka kila kitu. Baada ya shirki jamaa anafanya sawa, lakini fahamu tena mwisho utakufa. Ukishakufa utayaona yote haya, yote yatakuja haya. Mbona usivae mavazi yanayotukuza Uislamu? Ama hatuyajui mavazi yanayotukuza Uislamu? Mavazi gani sasa? Na mavazi ambayo yanayotukuza Uislamu ni mavazi gani ambayo ukiyavaa bila kuulizwa mtu anasema ni Muislamu? Mavazi gani? Kanzu, si ndio? Na kofia, si ndio? Na vilemba, si ndio? Kasha hizo. Yale ni mavazi ukishayavaa tu yule Muislamu bila ya kuulizwa, unaswali hauswali, ya kuona yule nani? Muislamu. Mbona tusivae haya? Lakini mtu anajisifia uzi ni 3,000 ambaye Manchester yake anasema vile 3,000, hata unajisifia ukafiri. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa anavaa hajui, amevaa tu mwenyewe, ameona Manchester kama anavaa, hakuna chochote kwenye moyo wake, hakuna mapenzi, si mtu wa boli, si nini, amevaa tu. Huyu ni jambo la makruhu, linachukiza, hafai kufanya hivyo, akifahamu aache. Lakini atakayevaa taadhima, kutukuza, kupenda, Al-Allama Fawzan akaulizwa akasema murtad, huyu mtu ni murtad, ametoka kwenye nini? Uislamu. Sasa sisi wakati wanajazaga bana na video ya mpira, lakini msikitini hawajai. Utashangaa kwenye bana la mpira kama kuna mechi inaendelea, mapikipiki yamejaa hivi hapo nje. Mbona msikitini hayapangi foleni mapikipiki wakaja kuswali hapo? Ama basi foleni hapo nje kwa banda zake. Waman yartadid minkum an dinihi, Mwenyezi Mungu anasema na yule atakayetoka kwenye dini yake akataka, fayamut wa huwa kafir, akafa alikuwa kafiri. Sura Baqara. Kwa hiyo murtad hukumu yake ni kafir, lakini kama atartadi kisha arudi nyuma, yule ukafiri unafutika. Sawa. Kwa hiyo hawa watu wa boli, wavaa majezi, wafahamu kwamba kama wanavaa kwa mapenzi, wanavaa wanampenda yule Messi, Fahamu ya wanachuoni wa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo mengi au machache, Allah atubariki na atupe afya, atubakishe kwenye ibada yetu na atujalie tu miongoni mwa wale waliosikia mema na kufuata na kusikia mabaya kuepuka. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.